Crazy Rocket now available on PMBet.
Habari ya muda huu mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi Bangila. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefuturisha watoto yatima na wenye mahitaji maalum katika hafla ya iftar iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam Machi 3, 2025. Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa pia na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, inaonyesha watoto hao wakipata huduma hiyo ya futari, lakini pia wakifarijiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza pia kuzungumza nao na kuweza kuwasikiliza kile ambacho walikuwa wakibadilishana mawazo. Lakini pia kama unavyoona katika picha, Mheshimiwa Rais Dr. Samia alikuwa pia mwandaazi ama akiwahudumia futari watoto hao yatima na wenye uhitaji maalum. Tukio hili linaonyesha ni jinsi gani kiongozi huyo mkuu wa nchi alivyo na imani na roho ya huruma, roho ya kuwajali wale wenye uhitaji katika funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo pia moja ya suna zake ni kulisha wasiojiweza kwa wale ambao wenye uwezo ili kuweza kuwasaidia na kufanikisha mfungo huo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Tukio ambalo linakumbukwa zaidi kwa Mheshimiwa Rais la kufuturisha ni lile lililofanyika mwaka uliopita mwezi mtukufu wa Ramadhani pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Tukio linalokumbukwa pia kama hili la kufuturisha ni lile la Machi 12, 2024 wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoandaa futari kwa ajili ya viongozi pamoja na makundi maalum ya kijamii hapo hapo Ikulu jijini Dar es Salaam. Lakini habari kubwa iliyotamba na kugonga katika mitandao ya kijamii na vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari ilikuwa ni tukio la muuza madafu kuwepo Ikulu na kutoa huduma hiyo ya madafu kwa wageni waalikwa. Wengi walistaajabishwa, lakini hawakuamini kama kweli ni muuza madafu. Wengi waliweza kumtafuta kijana huyo na kuweza kuzungumza naye, hasa waandishi wa habari, na kuwaelezea kwamba yeye ni muuza madafu. Lakini alipataje mwaliko wa kwenda Ikulu? Alielezea vizuri tu jinsi alivyoingia Ikulu, na yeye ndo akawa habari kubwa siku hiyo ya iftari ya Machi 12, 2024. Mtazamaji, endelea kufuatilia taarifa zetu na kila tukio linalohusiana pia na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani juu ya mialiko ya futari na taarifa mbalimbali ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani juu ya suna hiyo ya funga. Mimi naitwa Juma Idi Bangila. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.